Najua katika generation hii kama hujavaa kanzu hizi kanzu hii, hujavaa kanzu hii, hapo wewe hujaonekana wa kiroho, hujavaa kitambaa hujaonekana wa kiroho. Labda nataka nikwambie, kanzu ni nguo kama nguo nyingine. Tujue tu lengo la nguo ni moja, kuusitiri mwili. Lengo la nguo ni moja, kuusitiri mwili. Uombaji haupo kwenye kanzu. Uombaji upo kwa ile bidii, jinsi unavyojitiisha mbele za Mungu. Sasa najua nyie kwa kutaka kuitwa waombaji lazima mwe mnavaa makanzu, lazima mkavage vitambaa vya kushuka huko. Sijakataa makanzu, of course nayapenda kwa kuwa yanasitiri miili, lakini si kana kwamba ukivaa kanzu ndio na wewe pia ni mwombaji, kwa kuwa hata pia ndugu zetu Waislamu wanayavaa hayo makanzu. Nataka niseme ya kwamba hakuna kundi ambalo lilistahili kuitwa la waombaji. Yaani na nyie makanisa ambayo mnasema ili ni kundi la waombaji, hiki ni chumba cha maombi, chumba cha maombi. Basi ninachotaka niseme ni nini? Wote hao wanaojiita wanakwaya, waliookoka, wasiookoka, waombaji, wote walitakiwa wote kuwa waombaji. Kanisa nzima lilitakiwa kujaa waombaji. Hivi vya kuchagua hawa ndo waombaji, hawa ndo sio waombaji, ndivyo ambavyo vinasababisha kuwepo na ulegevu fulani kwenye makanisa yetu. Mimi ninakuja niongee vitu ambavyo ningetamani vije vitusaidie mbeleni, tusije tukawe tu Wakristo ambao tutabaki mahali fulani. Tusome maandiko haya, Zaburi ya 32. Zaburi 32 mstari wa ngapi? Mstari wa 6 hadi 8 anasema, mstari wa 6 hadi 8. Zaburi 32 6-8 anasema, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unaopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia itakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama. Bwana Yesu asifiwe. 6 anasema nini? Kila mtu mtaua. Kila mtu mtaua. Utaua ni nini? Utaua ni ukuu kuliko huduma ama karama ambayo mnazozijua nyie. Yaani mtu mtaua tu. Mtu mtaua ni mkuu kuliko yeyote ambaye mnayemjua nyie. Mtaua ndiyo mtu wa Mungu, wala sio aliye na karama na huduma, anayejiita mtume, nabii, mwinjilisti, sijui mwalimu. No, mtaua ndio mtu ambaye alitakiwa kumwomba Mungu wakati wowote. Sasa Biblia inasema nini? Kila mtu mtaua, kila mtu mtaua amuombe Mungu wakati wowote unaopatikana. Unajua nani Ayubu? Ayubu alikuwa ni mtaua. Biblia inasema kulikuwepo mtu katika mji wa Usi, mtu mtaua aliyemcha Mungu. Kwa hiyo utaua, mtu mtaua, mtu mchaji wa Mungu, mtu anayemcha Mungu ni mtu anayeepukana na uovu. Huyo mtu huyo alipaswa muombe Mungu wakati wowote. Sio mtu anayejiita myumbe, sijui mtu anayejiita mtawa, sio mtu anayejiita mwombaji.
Kila mtu alitakiwa kuwa mwombaji. Kila mtu alitakiwa kuwa mwombaji. Sasa basi, Biblia inasema kila mtu mtaua amuombe Mungu, sio tujitengenezee tu vyumba. Yaani unajua watu ambao wanajiita waombaji leo ni kama wao ndo wanaongea na Mungu kila wakati, sijui. Lakini mimi nataka niseme hapa kustahili kuwepo na chumba cha maombi, bali Wakristo wote walitakiwa wote kuwa waombaji. Wakristo wote wote waliomwamini Yesu Kristo walitakiwa kuwa waombaji. Ukisoma Matendo ya Mitume 1, nimekusomea hapa mara moja. Matendo ya Mitume 1:14 anasema neno moja hapa. Matendo ya Mitume 1:13-14 anasema ya kwamba hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelot na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake na Yesu na ndugu zake. Umemsikia hapa baba wa chumba fulani, umemsikia hapa sijui muombaji fulani. Hao wote hapo walikuwa ni watu walioamini. Hao walivyodumu sana kwenye maombi, walitokeza sura na picha ya Kristo kwa pamoja. Kwa nini makanisa yetu hayapatani? Kwa nini unakuta uongozi na uongozi kanisani unapigana? Kitu pekee ambacho chaweza kuambatanisha watu na wakaelekea uelekeo mmoja pasipo kukanyagana kanyagana, pasipo kusumbuana sumbuana ni maombi. Sasa leo wamoja washajitia sisi ndo tuna karama ya kuomba, sisi ndo tuna. Ndugu, kila Mkristo ana karama ya kuomba. Kama hutaki kuomba ni kiburi yako tu, kwamba hivyo ni vya waombaji, sisi ni waimbaji tu, sisi ni wanakwaya tu. Ukiwa mwanakwaya hauna maombi, huduma yako ni sifuri. Ukiwa mwinjilisti hauna maombi, sifuri. Maadibisho hauna maombi, sifuri. Mzee wa kanisa hauna maombi, sifuri. Vyovyote utakavyojiita kwenye huduma ya Mungu na hutaki kuomba, wewe ni sifuri.